Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev ameshare video inayoonyesha shambulizi kwenye kituo cha viwanda cha ulinzi cha Ukraine kwa kutumia mfumo mpya wa makombora wa Oreshnik wa Urusi. Ripoti za awali za Urusi kufanya shambulizi lenye nguvu isiyo ya kawaida kwenye eneo la viwanda huko Dnipropetrovsk zilianza kuibuka siku ya Alhamis. Maafisa wa Ukraine walipendekeza kuwa Urusi ilikuwa imetumia kombora la balistiki linalovuka mabara la ICBM ambalo lilikuwa na vichwa vya kawaida vya nyuklia. Katika chapisho kwenye ukurasa wa mtandao wa X, Medvedev ambaye anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi alishare video ya CCTV ya shambulizi hilo ambayo ilitolewa hapo awali na vyombo vya habari vya Ukraine. Video hiyo ilionekana kuonyesha vichwa kadhaa vya shambulizi hilo la makombora ya Oreshnik kwenye mtambo wa kijeshi wa Ukraine mida ya usiku. Kwa hiyo ndivyo ulivyotaka, kweli unaielewa vizuri, Medvedev aliandika hayo akiambatanisha na video hiyo. Siku ya Alhamis, Rais wa Urusi Vladimir Putin alifafanua kwamba shambulio hilo halikutumia kombora la ICBM bali ni mfumo mpya wa makombora ya masafa ya kati uliotengenezwa baada ya Marekani kujiondoa kwenye mkataba wa kikosi cha nyuklia cha masafa ya kati yani INF wa mnamo mwaka 2019. Pia Rais Putin alisisitiza kuwa shambulio hilo lilikuwa ni kujibu Ukraine kwa kutumia mifumo iliyotengenezwa na Marekani ya ATACMS na HIMARS pamoja na makombora ya Storm Shadow yaliyotengenezwa na Uingereza kupiga katika ardhi ya Urusi inayotambulika kimataifa. Wafuasi wa nchi za Magharibi kwa Kiev hapo awali walisita kuidhinisha mashambulizi kama hayo, wakielezea hofu ya kuongezeka kwa mzozo huo. Mashambulizi hayo yanayoingia ndani kabisa ya eneo la Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na nchi za Magharibi yanamaanisha kwamba mgogoro wa kikanda nchini Ukraine uliochochewa na nchi za Magharibi umechukua sura ya kimataifa, Putin alisema. Hatua zozote zaidi za Ukraine pamoja na uungaji mkono wake zitapatiwa majibu mwafaka, aliongeza rais huyo wa Urusi Vladimir Putin. Kulingana na Putin, kombora hilo la Oreshnik ambalo liliwekwa kwa siri hadi shambulizi la jana la Dnipropetrovsk linaweza kufika kasi ya kilomita 2.5 hadi 3 kwa sekunde moja tu, kumaanisha kuwa hakuna mifumo ya ulinzi wa anga kote duniani inayoweza kulinasa kombora hilo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukusogezea na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.